Yes, and it's another week tunakutana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV kwa ajili ya zile habari za burudani na za kuburudisha pia. Karibu sana kwenye show Minute to Sam.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Bwana, weekend yako imeendaje? Sisi tuko fresh kabisa na tuko tayari kupa yale ma story. E bwana, pia shout sana kwao Coca-Cola, hatukamatiki wala hatushikiki Sam.
Yes, when we balling and when we rolling, of course, na Coca-Cola Monday to Friday, not to hold down kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Get yourself a cold Coke, feel good right now. Wakati unaangalia bonge moja la show. Kuna mapya kutoka Tatu Mzuka na kuna mtu kutoka Ruvuma ambaye ameshinda milioni 60 za Kitanzania. Of course, amechagua kadi namba 2, angeweza kuchagua kadi namba 3 basi angeshinda milioni 75, right?
Yes, Full Koyera kutoka Ruvuma, yeye ndio hivyo ameweza kujishindia shilingi milioni 60 za Kitanzania, milioni 75 kidogo zilimpiga chenga.
Yes, but anyway, wewe pia na unaweza kuanza wiki yako very good kwa kucheza Tatu Mzuka. It's very simple. Na moja kwa moja kwenye sehemu ambayo huwa unatuma pesa zako. Kama unatumia Vodacom unachagua kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel na Tigo basi unalipa bili, unaweka namba ya kampuni 555111.
Moja moja moja.
Unaenda moja moja kwenye kuchagua namba zako za bahati. Unaweza kaandika 213 alafu bila kuachia nafasi ukaandika EATV, alafu moja kwa moja unaenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza. Unaweza kaanza na shilingi 500, 1000 au 2000, inategemea tu na bajeti yako. Wiki hii nzima wewe unacheza Tatu Mzuka hata siku nzima, kwa sababu mshindi anapatikana kila baada ya lisali moja, right?
Yeah, kila baada ya lisali moja.
Kila baada ya lisali moja unaweza ukashinda Tatu Mzuka na kubadilisha maisha yako, na hata usiposhinda, mwisho wa wiki kuna bonge moja la jackpot, Mzuka jackpot, ambao unaweza ukashinda mapesa mengi zaidi mpaka milioni 75. Fanya hivyo of course kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo.
Yeah.
Miongoni mwa zile story kubwa tunamwangalia Bob Junior na alivyoshindwa kutimiza ahadi yake,
Bwana, hiyo ndo ngoma unafanya na Chidi Benz.
Over, man. I'm over, man.
Hiyo ndo ngoma na Chidi Benz, eh?
Nimemaliza mzee.
Hiyo ndo ngoma ya Chidi.
Sijui mzee.
lakini pia tuko na Ochu Sheggy kuhusu kudundwa na mpenzi wake, namzungumzia Witness Kibonge Mwepesi,
Kwangu ni mwiko, yani mtoto wa kike kunipiga hawezi yoyote yule, nakwambia.
na mwigizaji wa kiume Remy Gales anazidi kukamata ile soko la kimataifa kwa kuwashirikisha mastaa wakubwa kutoka sehemu tofauti Afrika kwenye filamu zake.
Hii ndo sababu ya mimi Rammy Galis kupata usajili Nollywood, kwa sababu wameona performance yangu sio ya kawaida.
So stay tuned for that kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV katika KKM.
Kutoka katika mitandao, ule ugomvi mkubwa ambao ulibuka kati ya Peter na Paul P Square, right?
Yes, of course.
Nasikia wamerudiana vizuri, mambo yanaenda kwa
Peter and Paul kupitia kundi lao la P Square, wiki mbili zilizopita palikuwa pana taarifa kubwa kwamba hawa hawaelewani na kwamba kundi lao linaelekea kuvunjika.
sana.
Of course pia tulipata taarifa kwamba Paul ali cancel show kubwa au tour kubwa ambao walikuwa wafanye kama kundi nchini Marekani, lakini pia baadaye ikasambaa video ambayo ilionyesha walipigana na kugombana na kutukanana wakiwa kwenye ofisi ya mwanasheria wao, akiwemo pia of course Jude Okoye ambaye ni kakao, lakini pia ni manager wao.
Alright. Masheria wao, yeah.
Well, Peter wa P Square amenyosha maelezo na kusema kwamba tatizo lilikuwa lake.
Yeye ndo alikuwa mwenye tatizo na yeye ndo alikuwa na blame wa kwanza, si ndio hivyo?
Yes, umeona bana, yeye tatizo lilikuwa lake, of course blaming, lakini pia kuvujisha ugomvi wao kwa public, kwa umma na issues zingine kama hizo, na ame apologize, lakini pia amesema kama mambo yako fresh sasa hivi P Square.
Yes, mi nahisi ni kiki ya kitu fulani kinakuja. I feel like yes, there is something coming.
Well, kama ni kiki ni mara ya tatu kama sio mara ya nne hawa wanagombana na kurudiana, so I think watu watakuwa wamechoka kuona wanagombana na kurudiana.
Yeah, na sasa hivi ndio bana amesema kwamba ugomvi umeisha, watu wanaona wanatutengeneza, tupanga.
Good day, everyone. To all our dear fans that have supported us P Square from day one. This past few months have been a roller coaster of emotions. We have resolved our issues and we seek for your forgiveness. I will take full responsibility.
Alright, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Shout sana kwa ambao umetake time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ. Bwana, sasa hivi ni time ya mastori ya town. Pia shout sana kwao Coca-Cola. Bob Junior bwana, hivi karibuni alitoa ngoma yake ambayo ilikuwa inaitwa Give Me, na akawa ameweka ahadi kwamba kuna ngoma nyingine itafuata, yani pop pop, umeelewa eh? Ambayo atakuwa amechana humo ndani.
Yes. Of course Bob Junior alitangaza big comeback, alitangaza kurudi kwenye muziki kwa kishindo kikubwa baada ya kutoa video yake na kusema kwamba baada tu ya hii patakuwa na Na mwendelezo wa ngoma zingine tofauti ikiwemo ngoma ya kurap, lakini pia hatapumzika, he will not take a break, hatachukua muda wa zaidi ya miezi 3, atakuwa anatoa ngoma na ishu zingine kama hizo, atafanya ile style ya Aslay.
Alright. Atakuwa ka Slay. Ya Slay.
Okay, nilikuwa tayari kutoa nyimbo mbili lakini management ikanizuia, ikaniambia Bob, hii kazi nzuri na inahitaji watu wakuone ni tofauti. Hebu tuipe gap wiki 3 alafu tutoe nyingine. Samahani kwa sisi management tumekaa baada ya kikao chetu mimi na wao wakakaa tena pembeni siku ya pili wakasema hapana, tutoe hii tu kwanza alafu tutasogeza nyingine. Kwa hiyo samahani kwa hiyo ahadi, lakini kwamba ni mwezi wa 10, ni wiki 2 tu ambapo wamesubiria hiyo ngoma nyingine. Kwa hiyo sidhani kwamba hicho kiu chao kitakuwa kimewabana kiasi ambacho hawatoipata ngoma. So tutegemee ni nyimbo mimi na Chidi Benz. Ilikuwa ni nyimbo mbili zangu peke yangu, lakini wamesema bora itoke collaboration mimi na Chidi Benz, nyimbo inaitwa Sura Mbili.
Bwana, swali hilo linakuja baada tu ya kuona siku hizi vijana wamekuwa wakiamka tu linki kwenye bio, alafu mzee baba unaishi studio, yani home studio nini.
Sasa link bio si jamani, si ndio hii wiki 2 jamani tumeachia give me mzee. Mji wenyewe huko una taharuki yani, majini yote yamewaingia kichwani.
Wanaosema labda pengine unashindwa kufanya promotion za nyimbo mbili kwa wakati mmoja, unapenda kuambia nini?
Wahenga wanasema mshika mawili mmoja umponyoka. Hili neno lina uzito wake saa nyingine. Ni vyema ukasikiliza wahenga saa nyingine, na vyema saa nyingine ukawa na maamuzi yako. Samahani kwa kuchelewesha ngoma ya pili, na yote na ya meza zaidi ya chatu. Ukimjua stitch wako mpea tabusu. Mwah.
Bwana, hiyo ndo ngoma unafanya na Chidi Benz.
Over man. I'm over man.
Hiyo ndo ngoma na Chidi Benz, eh?
Nimemaliza mzee.
Hiyo ndo ngoma ya Chidi.
Sijui mzee.
Bwana, tuambie.
Nimemaliza bana, miwani ipo eh? Miwani mzee. Ah bana, basi nimemaliza. Hebu niacheni bwana.
Bana, tuko powered muda huu na Coca-Cola. Asante sana kwa Coca-Cola, hatukamatiki na wala hatushikiki kwenye haso zetu, haswa mwanzo wa wiki. Of course, get yourself a cold Coke and feel good about it. Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV.
Yes, na bado tunaendelea na mastori bwana. Ochu Sheggy ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri sana, lakini kuna tetesi ambazo tumezipata. Kama unavyojua ENEWZ kazi yetu sisi ni kufukunyua na kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha ya wasanii, right? Bwana, kuna tetesi kwamba eti Ochu Sheggy anapigwa, analelewa pia na Witness, afu akizingua tu kidogo mkongoto anaupata kama kawaida, kama ni Mziwanda na nani?
Bana, this is another Nuh Mziwanda Shishi baby drama.
Yeah.
Pale ambapo unamuona of course msanii au mtu maarufu wa kiume anaishi na mwanamke fulani mwana bana, lakini maisha yake huyo msanii wa kiume yanategemeana sana na huyo msichana ambao anatoka naye au ana mahusiano naye ya kimapenzi.
Yule mtoto na imagine Witness akimnyanyua.
Basically tushaiona of course kwa Shishi na Nuh Mziwanda, so inatokea pia kwa Witness na Ochu Sheggy, na Ochu anazungumzia hili.
Aha. Na Sheggy.
Saa nyingine watu picha wanayoiona sio picha iliyopo, sawa. Kuna kitu kinaitwa abstract. Mimi ni mchoraji by the way. Kuna michoro ya mafumbo. Unaweza ukaona kitu fulani kumbe sio, mpaka nikufungulie mimi. Tofauti na huyo mtu mnavyomuona, yani analainika vibaya mno. Kama yeye ni chuma, mimi ni grease, na kazi ya grease unaijua kwenye chuma ni kulainisha ili chuma kiendelee kuishi.
Wanaume wengi wamekuwa wakizungumza hivyo ili kuficha mabaya ya wapenzi wao. Ni wewe ni mmoja wao au?
Nadhani jibu zuri atakupa yeye. Alafu usisahau kitu kimoja kwamba kwangu ni mwiko, yani mtoto wa kike kunipiga hawezi yoyote yule, nakwambia, sawa. Na huo ugumu wake mimi sijai kuona. The more watu wanavyozidi kumuona mgumu, ndo the more mimi nazidi kumuona sexy.
Bwana, watu wanasema wanakuona sana kwenye vibanda vya chips, hata mama kupika hataki.
By the way, Witi ni mtu ambaye anapika vibaya mno. Sawa. Iko hivi, huwezi ukatoka na mwanamke, yeye anafanya mziki, mimi nafanya mziki. Sometimes mna studio session usiku mkali sana, sawa. Mmerudi home saa 7. Unamuingizaje mtoto wa watu jikoni? Eh? Mi mtu wa Tanga bana, mi so wale wa naomba unipikie. Ah ah. Kachoka, tunaenda kutafuta chakula tule wote. Eh, anahitaji kupumzika, kwani yeye chuma au robot?
Sipiki leo, utapika mwenyewe.
Haiwezekani. Labda aniambie amechoka, nitamuelewa, lakini eti kuvimba eti apiki. Ha!
Na mwanaume huwezi kufanya lolote, unakula chips kila siku.
Situation gani? Katika situation gani ananiambia hivyo?
Apiki leo kwa sababu amechoka, apiki leo kwa sababu mwanamke anachoka, anifulie, afanye usafi nyumbani, aoshe vyombo, apike, kila kitu, bado hajanipigia pasi. Kwa hiyo sometimes akikwambia sipiki leo, unaweza ukamwangalia anaongea hivi kwenye mazingira gani, amechoka. Kama amechoka, mwache.
Unawaambia nini sasa Watanzania wanaotazama sasa hivi EastAfricaTV ENEWZ, na wengine wamekuja na kauli za kusema wewe ni kati ya wanaume ambao wananyanyasika kwenye mapenzi yao, yani wanateseka, wanapigwa. Wewe ni kati ya wanaume ambao wanahitaji kudai haki zao za unyumba. Bwana, unawaambia nini mashabiki zako?
Iko hivi. Kwanza nahisi ninapendwa zaidi, sawa. Alafu hata robo ya manyanyaso. Alafu mimi sio wale watu ambao naweza nikatulia sehemu jambo likiwa limeniumiza. Yaani ninaosha dakika 0 tu kwa sababu kuna bebes kibao. Sawa.
Unasema
Hey, kuna bebes nyingi. Sawa.
kwamba
Kwa nini ung'ang'anie sehemu unayoteseka? Siteseki. Na enjoy, sawa. Yaani kwenye upande wa mapenzi mzee, uliza kingine sio hiko.
unamtishia Witness kumwacha, sio?
Simtishi kumwacha kwa sababu hajai. Yaani siwezi kumtisha, hawezi kunitisha. Sawa.
Unasema
Hawezi kunitisha, siwezi kumtisha.
utalala nje leo ujue baba.
Subutu.
Yes, bado endelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. We gotta give a shout out kwake Rammy Galis, miongoni mwa waigizaji wa kiume Tanzania, naweza kusema pia Afrika, ambao kwa sasa kusema kweli anatia juhudi sana kwenye filamu zake na juhudi hizo zinaonekana. Weekend hii alitambulisha filamu yake inaitwa Red Flag, right?
Yes, filamu yake ilizinduliwa pale pande za Quality Center na kuna wasanii mbalimbali ambao waliweza kushiriki katika uzinduzi huo, lakini kikubwa ni kwamba ameshirikisha wasanii kutoka Nigeria pamoja na Tanzania. Katika filamu hiyo yuko Nicole Franklin.
Yes, Nicole Franklin kutoka Tanzania ameibariki filamu hiyo, lakini pia director mkubwa wa filamu Africa Future Destiny pia ndio ameongoza hiyo filamu.
Wow.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tulizungumza na Rammy Galis kwenye uzinduzi huo, lakini pia mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa viti maalum kutoka Kahama, Salome Wycliffe Makamba. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV we got the exclusive for you.
Siri ya mafanikio ni kujituma kaka, kwa sababu unapokuwa umejituma na unajua unataka nini, basi kila kitu kinawezekana. Hata kama hesabu darasani, usikubali kwamba eti X and Y itakushinda. Kama kweli unataka kujua hesabu unaweza. Kwa hiyo hii ni sababu na ni mfano kwa Watanzania wengi ambao hawataki kujituma na hawajiamini, kwa sababu mimi nilijiamini, nikaenda Ghana, nikakutana na watu siwajui, nikajitambulisha, lakini hatimaye leo nikawa convince na nikawaleta Tanzania, tukafanya kazi na Watanzania, alafu bado nikawarudisha tena Nigeria, tukafanya nao Nigeria. Lakini pia hii ndo sababu ya mimi Rammy Galis kupata usajili Nollywood, kwa sababu wameona performance yangu sio ya kawaida. Sijisifu, mimi sio mwigizaji bora Tanzania, lakini mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo kuna Watanzania kama mimi wana uwezo mkubwa kama mimi. Nakubali na najua wapo, wajitume na wajikubali. Kazi kama hizi ndo tunazozitaka. Nilikuwa napiga sana kelele, lakini leo watu wameamini kelele zangu zilikuwa wapi.
Umenikumbusha wakati tunajadili Wizara ya Habari, Utamaduni, moja kati ya changamoto ambazo zilijadiliwa ni maslahi ya wasanii. Na bahati nzuri mimi katika watu ambao ninadili nao na niko kwenye kamati ya sheria ndogo ya Bunge, ambayo hiyo inahusika na sheria zote ambazo zina regulate, ukiacha zile ambazo zinatungwa na Bunge, zinatungwa na mamlaka zingine, na mojawapo ni sheria inayohusiana na wasanii. Kwa tuliwahi kuwaita wadau wa sanaa, tukaita wasanii, tukaita vyombo vyao. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wasanii wananufaika, na marekebisho mengi tulifanya. Kwa hivyo wakati mwingine tunafanya mambo under carpet, wakati mwingine yanakuwa yanajulikana, lakini niseme tu kwa kifupi kwamba tupo wachache ambao tunatetea maslahi ya wasanii kwa sababu ya kujua umuhimu wake. Mijadala inayoendelea juu ya maendeleo ya wasanii ni mikubwa na promotion kwa wasanii ni kubwa. Umekuwa ukishuhudia sasa hivi wasanii wengi wanakuja bungeni, kutembea bungeni na kujua tunafanya nini. Kwa hiyo tunatoa support kubwa sana kwa wasanii kuhakikisha kwamba si tu wanafanya kazi kama talanta waliopewa na Mwenyezi Mungu, lakini iwe ni ajira na iwaingizie kipato.
Yes, Yes, as I told you before kwamba of course Tatu Mzuka is all about making money na unaweza ukaanza wiki yako kwa kushinda mapesa kibao, right?
Yeah.
Yes, majina tofauti ambayo kwa sasa yana furaha sana hapa Tanzania kupitia. Yes, na leo kwenye Cheche tunaangalia miongoni mwa baby mama dramas ambazo tunakutana nazo sana katika muziki wa Bongo Flava na Bongo Movie pia.
Wale wasanii ambao wanaepuka majukumu yao kwa watoto wao, sio?
Of course wale wasanii ambao huwa hawatoi zile ule mkwanja kwa ajili ya huduma za watoto wao.
Naona hii kitu sio mzuri, so mtu lazima ajue yeye anafanya nini before engage kwa not kwa relationship sio ile ya hakika.
Sio sahihi na pia haipendezi, kwa sababu ulipokuwa unamtafuta ule mtoto sijui ulitegemeaje kwamba ukimtafuta jua jinsi ya kumlea, na mtoto mzuri inatakiwa pale unapomzaa au unapomleta duniani ujue jinsi ya kumlea kwa wazazi wote wakiwa wawili. Endapo labda bahati mbaya mmoja amefariki, lakini mtoto anahitaji kulelewa na mzazi.
Wajue katika upande wa dini kwanza wamefanya dhambi kubwa. Hilo la kwanza, wajue kwamba kuzini na kupata mtoto nje ya ndoa ni dhambi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwamba hata ukiwa star huna haki ya kukimbia familia ukapoteza watoto. Bora ukae uwalee kwa jinsi yoyote.
Bana, sana sana kwako ambao umeitazama show. Tuko powered muda huu na Coca-Cola air day, air day, and that's how we roll Monday to Friday. Haukamatiki na wala haushikiki pale unapoonja ule msisimuko wa Coca-Cola, you get the serious vibe, kuhaso na issue zingine kama hizo, right?
Bwana, huyo anasema yoni aje ni aje, wanamuita Samira all the way kutoka Ukonga, Dar es Salaam. Anasema anaangalia ENEWZ EastAfricaTV show namba 1 kitaani. Hello 5 kwa Neza Mwana, Auntie Buva, Bob Jizo Turuku, Salom Nyasuka, pamoja na Chip. Alright, mwingine anaanza kwa kusema hello 5 Chigal Shama baby akiwa na besti yake kipenzi Hapizo kutoka pande za Moro Town. Big up kwa Sam Misago pamoja na Suri baby, we love you so much, we love you too baby girls. Huyo hapa ameanza kwa kusema anaitwa Ricky Kusaga kutoka Rock City Mwanza. Anasema yeye amekaa na check EastAfricaTV. Pia anawapa hai washikaji zake wote wa Tanzania nzima. Akamalizia kwa kusema hello 5.
ENEWZ inadhaminiwa.